Habari za wakati huu. Kwenye video hii ninakufundisha jinsi ya kutengeneza hadi milioni 10 kutokana na application unayoimiliki au application ambayo unaweza ukatengenezewa hata leo ukihitaji. Application yoyote ya habari, ya kuweka mziki, application ya kuchati, application ya aina yoyote, hata kama umetengenezewa shilingi 5,000, 10,000 au umejitengenezea mwenyewe bure, unaweza ukatengeneza hadi milioni 10 kutokana na hiyo application. Nitakupa siri na nitakuambia wapi watu wanakosea, ndio maana hawazipati hizo pesa. Mtu ana application ina downloads zaidi ya 500,000, lakini ukimuuliza hizo downloads 500,000 umeingiza shilingi ngapi, atakwambia Google amenilipa $200, ambayo ni sawasawa tuna 450,000 hivi, $200. Atakwambia Facebook labda amenilipa labda $100, sasa labda na 230,000 hivi, $100. Downloads 500,000. Sasa angalia amefeli wapi huyu mtu? Kwa sababu gani? Wamiliki wengi wa application wanategemea sana matangazo ya Google na Facebook, makampuni mawili tu ndio wanakotegemea. Ana application nzuri, yeye chanzo chake cha pesa ni Facebook na Google. Watu kama hawa mimi nasema kwamba wanafikiria wakiwa ndani ya box, hawafikirii nje ya box. Downloads 500,000, unaweza ukatengeneza pesa nyingi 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 sana kutokana na hizo downloads 500,000. Yaani wewe inaweza ikawa ndio ajira yako hiyo hiyo tu. Ukishapata application yako ukaiweka Play Store, ukaitangaza kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, ukaitangaza kwenye mtandao wa jamiihuru.com, ukaitangaza popote pale. Ikishapata downloads, kwanza hata downloads 10,000, wewe una uwezo wa kuingiza hata milioni 1 kwa mwezi. Downloads 10,000 unaweza ukaingiza hata milioni 1 kwa mwezi. Nitakufundisha mbinu zote. Sasa tuanze kosa mojawapo ambalo Watanzania wanalifanya au wamiliki wengi wa application wanalifanya bila kujua. Nataka leo mwanze kufikiria nje ya box, msifikirie ndani ya box. Tuchukulie mfano application moja hapa, tuchague tu application yoyote, labda TikTok hii. Wanapofeli Watanzania wengi wenye application ambao wameweka Play Store, App Store ni hapa. Tushuke hapa hapa, developer contacts. Yaani nimefanya utafiti, nimewasiliana na wamiliki wa application zaidi ya 50 jana na leo. Email zilizojibiwa ni email 5 tu, wengine wote kimya. Email nyingine zinaniambia zimefeli kwenda, yaani ni email fake au zilishafutwa. Sasa umeanzisha application, unataka kutengeneza pesa, alafu unaweka mawasiliano ambayo hayaeleweki, unategemea kutengeneza pesa, lazima utachemka. Kwa kitu cha kwanza kwenye developer contact, weka feed, hapo weka email nzuri. Kwa mfano feedback@tiktok.com. Hii ni ukiwasiliana na huyu, hawa ni watu wa nje, wenzetu wako makini sana, wamekuwekea hadi anwani ya barua pepe, yuko sehemu gani, kakuwekea hapo. Mtanzania hawezi kukuwekea. Yaani tunafanya kazi hatujiamini amini, unajificha ficha tu kama mwizi mwizi, tapeli tapeli fulani, lakini wenzetu wamesha kuwekea hadi anwani kwamba ukitaka kumtafuta utampata Singapore, sijui ni namba ya nyumba, sijui ya mtaa hiyo, lakini ameiweka hapo. Sasa Watanzania mnafeli wapi? Wakenya mnafeli wapi? Nyi watu wa Uganda mnafeli wapi? Application zenu hizo, watu una downloads 500,000 alafu unaingiza 200,000 kwa mwezi. Pesa ndogo sana, 200,000 kwa mwezi. Tena ukijichanganya hawa wenzetu hawa kina Google sijui akina Facebook hao, unaweza ukalipwa hata 50,000 tu kwa matangazo yao. Usitegemee matangazo ya Google na Facebook tu, kuna vyanzo vingine nitakufundisha hapa. Cha kwanza ndio nimekuambia weka hapa anwani nzuri.
Weka email nzuri, weka na namba ya simu hata ya WhatsApp hapa, wasiliana na watu. Unajua kwa nini mimi nilikuwa nawasiliana na hawa watu 50 ambao wanamiliki applications ambazo zina downloads kuanzia 10,000? Nilikuwa nataka niwape tenda ya kutangaza mtandao wangu ili niwalipe, na nimejichagulia kabisa, bwana, mimi nataka nikulipe shilingi 10,000 kwa tangazo moja unalolirusha kwenye application yako. Sasa wewe, nilichogundua kitu kingine, kati ya wale watano walionijibu, mmoja tu ndo alikubali. Wengine watakwambia bwana, 10,000 ndogo sana hiyo, 10,000 kwa downloads zangu hizi mimi hiyo ni ndogo sana. Anakataa hela. Sasa nimeacha, amekosa hata hiyo shilingi 10,000. Application inabaki empty, haina tangazo. Si bora ungepokea ile shilingi 10,000 ikakuletea na wateja wengine wa shilingi 10,000 10,000, ungekuwa na shilingi ngapi? Ukipiga 100,000 kwa siku, watu 10 wakakuletea 10,000 10,000, ukapiga 100,000 kwa siku, wewe hujaingiza pesa. Na matangazo yako ya Google yako pale pale, matangazo yako ya Facebook yako pale pale ambayo unayatarajia. Mimi nimekuanzishia tu fursa nyingine kuletea 10,000 10,000. Mimi ninachokifanya nakupa article ya blog yoyote, inaweza ikawa ni yangu au ya mteja. Nakupa article unaipublish kama article zako nyingine, kama posti zako nyingine zile unaiposti. Ukishaiposti mimi nakulipa shilingi 10,000 kwa posti hii moja uliyoiposti, article moja nakulipa shilingi 10,000. Kesho tena nakupa posti nyingine unaiposti kwenye application yako kama vile habari unazoziposti wewe zile zile, lakini mimi nakuwa ni tangazo na promote biashara fulani, nakulipa shilingi 10,000. Sasa ningekulipa shilingi 10,000 leo, kesho 10,000, kesho kutwa 10,000, kwa mwezi si una 300,000? Ni pesa ndogo hiyo. Sasa mtu anakuambia wewe, mimi shilingi 10,000 siwezi kutangaza biashara kwenye application yangu. Yaani ni maskini jeuri. Anaacha hii shilingi 10,000 alafu sasa application ipo tu, wakati angeipokea hii shilingi 10,000 post, alafu post yenyewe nakuwa nimeshaiandaa tayari, labda ina maneno 500, inakuongezea tena wewe mwenyewe kwenye ma search engine huko, wale watu wanao search kwenye blog wanakuona kutokana na ile post niliyoiandika mimi, nimeiandika kiutaalamu zaidi ili iweze kutafutwa na search engine vizuri. Lakini mtu anakataa shilingi 10,000, anakuambia ni pesa ndogo. Sasa wewe kama unamiliki application ina downloads kuanzia 10,000, nitafute WhatsApp 0652 42 88 52, nitakupa mchongo wa pesa. Utakuwa unapiga shilingi 10,000 10,000 kwa mwezi, unaweza ukapiga hata 10,000 10,000, hata 30 au 50. Kila siku unaweza kupata shilingi 10,000 10,000 kutoka kwangu kwa articles zinazokupa uzirushe kwenye application yako, lakini application yako iwe na watu active. Kama unaweza ukanionyesha kwenye dashboard yako ya Play Store tuone active ambao wako ni watu wangapi. Nikilizika nakupa hiyo article unakuwa unairusha. Sasa kwa mfano hawa wote hawa ambao nimewasiliana nao kupitia contacts zao afu nikawakosa, wamezikosa pesa. Pia wale walionijibu kimaskini jeuri kwamba mimi sihitaji shilingi 10,000, siwezi kuposti kwa shilingi 10,000, wameikosa shilingi 10,000. Kwa hiyo nakupa hili wazo. Sasa unaingizaje shilingi milioni 10 ndani ya application yako hata kwa mwaka, angalau hata kwa mwaka uingize milioni 10 kwa application yenye watu 10,000? Cha kwanza nimekuambia weka contact zinazoeleweka hapa, developer contact. Kama mtu amekutengenezea application mwambie aweke email yako, asiweke email yake yeye. Wewe ndio mmiliki wa hii application, sio ya fundi. Fundi yeye amekutengenezea application, amekuwekea Play Store, aweke taarifa zako wewe mmiliki, ili watu waweze kuwasiliana na wewe direct. Haya, kitu cha pili ni website. Website yako hiyo inafanya kazi hapa. TikTok ameweka website yake ya TikTok, na hapa atakupa maelekezo mengine. Ukitaka kuwasiliana lazima atakuwa ameweka sehemu ya mawasiliano.
Hao wenzetu wako makini sana, wapo makini sana kwenye kutafuta vyanzo vya pesa. Sisi tunaridhika, yaani mtu ukishapata chakula, ukapata pa kulala, ukapata na kahela kidogo na kasimu katachi, unaona tayari umeshamaliza maisha, wakati ungeweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Watu kama kina Millard Ayo wana application zina downloads milioni, lakini yeye anategemea tu apate matangazo ya makampuni makubwa ya 300,000, 500,000. Wakati mtu kama Millard Ayo akajiwekea program pale, mimi nataka nipokee hadi shilingi 5,000 ya Mtanzania anayetaka kupromote ka blog kake, ka YouTube channel kake, anayetaka kupromote kitu chochote, anauza viatu sijui Kariakoo, akitaka kuposti pale hata shilingi 10,000 mimi nipokee. Hakika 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 wangetengeneza pesa nyingi kuliko hata wanazotengeneza sasa hivi. Lakini mimi nakwambia sasa hizi, wasiliana na Millard Ayo, mwambie nataka nitangaze blog yangu kwenye app yako na shilingi 10,000. Atakwambia nini? Shilingi 10,000 ni pesa hiyo? Tunadharau, hatujui kama matajiri walikusanya hizo hizo mia mia hizo, leo ndio wanamiliki makampuni makubwa. Nimewapa idea. Share hii video kama umeipenda, iwafikie hadi hao kina Millard Ayo. Ukiwa star usilizike na paulipo, kusanya hadi ile shilingi 100. Bakhresa mtu mkubwa sana, ana makampuni makubwa, lakini anakusanya hadi pesa ya pipi, pipi ya shilingi 100. Kwa nini? Si atengeneze tu madudu makubwa makubwa huko ya 300,000, laki ngapi, lakini anachukua hadi 100 ya mtoto. Umempa mtoto aende shule, ananunua kapipi pale, ile hela inaenda kwa Bakhresa. Kwa hiyo ndio haya mawazo ya biashara. Mtu una YouTube channel ina subscribers 100,000, halafu eti kwa mwezi unaingiza shilingi 200,000, mwingine anaingiza shilingi 50,000, subscribers 100,000, haupo serious. YouTube yako hiyo, ukisema utengeneze program hapo, uruhusu watu wakuletee video za kutangaza kitu chochote hapo, ukachukua hata shilingi 5,000 tano tu kwa video moja, utapiga hela nyingi kuliko hata hayo mnaosubiri hayo sijui matangazo ya nani Marekani, sijui mpaka upate sijui watch hours ya 4,000. Utazipata watch hours 4,000 wapi? Wakati ukishakuwa na subscribers zako hata 10,000 tu, ukaanzisha programu hiyo ya kupokea hata shilingi 10,000 10,000, watu 1,000 walio subscribe, kati ya hao 10,000 watu 1,000 walio subscribe wana channel, wangependa kupromote channel zao kwenye channel yako hiyo ambayo imeshakuwa maarufu. Sasa watu 1,000 mara 10,000 na shilingi ngapi? Chukua 10,000 mara 1,000, unajua una shilingi ngapi? Kwa hiyo hili ni wazo, tuache dharau, tuache kuridhika, tuwe makini na kazi zetu. Sasa njia nyingine ya kutafuta wateja kwa kutangaza biashara kwenye application yako, nataka nitolee kwenye app yoyote, tuone kama hii ya hizi, kuna application hizi hapa hizi, tuchukulie hii hapa application kama hii. Ukiangalia screenshot zake, si unaona kuna articles zinakuwa na mtindo huu. Sasa hizi article ukishaandika, kwa mfano article umeandika 1 2 3 4, si umeshaziandika kwa muda, watu wanazisoma. Hebu posti article mojawapo hapa ambayo ina kichwa cha habari kinasema hivi: ukitaka kutangaza kwenye application hii nitafute kwa namba hizi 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 hizi, email hii hii hii, tunatangaza kwa shilingi 10,000 tu. Ningekurushia tangazo kama hii article nitakutoza shilingi 10,000. Kesho tena ukileta nyingine kama article unaiandaa wewe huko, mimi huku nafanya nini? Naihariri tu. Nikishaihariri naiposti hapa kama hivi, kama hizi habari, yaani tangazo lako naliposti kama habari, tunaita sponsored articles au sponsored post. Kwa hiyo hapa mwishoni, kwa mfano study medicine in Saudi Arabia, 6 things you should know. Hapa mbele unaandika sponsored au promoted, Ili msomaji wako ajue kabisa hii application nilicholetewa leo hiki ni tangazo ambalo mtu amelipia. Hii hapa inakusaidia pia kutambulisha kwa wengine wasomaji. Kuna msomaji mwingine ana biashara, akiona kwamba kumbe mwenzangu ametangaza hapa, ngoja na mimi kesho nitangaze, naye anakutafuta, na mimi naomba nitangazie. Unamwambia andika article yako vizuri, elezea biashara yako, unafanya nini, kuna mtu kwa nini anunue hiyo biashara yako, upo maeneo gani, weka namba za simu, article yako angalau iwe na maneno 300, nirushie kwenye email yangu hii hapa, mimi nitaiposti hapa, utanilipa shilingi 10,000. Hakika utaniambia. Wewe jifanyie tu utaratibu ambao kwa siku angalau upate article hii moja tu. Fanya marketing yako kwenye application yako, kwa siku upate article moja, kwa mwezi utakuwa na article 30. Article 30 mara 10,000 una 300,000. Sasa 300,000 si mshahara kabisa wa mtumishi wa serikali eh? Mshahara kabisa huo. Sasa wewe utabaki tu upo ndani ya box, umejifungia kwenye kibox, unajua kwamba kuna matangazo ya AdMob, Google na matangazo ya Facebook, basi tunachokijua hicho. Nimeshakufundisha, ushindwe wewe. Asante kwa kutazama, share video hii kwa watu, endelea kufuatilia hapa Milionea TV, tutakufundisha mbinu mbalimbali za kutengeneza pesa online. Ukitaka application kama hii unayoiona hapa, utatengenezewa kwa 25,000 tu, hivi hivi, copy kama ilivyo hivi. Tafute WhatsApp 0652 42 88 52, 0652 42 88 52, 88 52. Samahani, sauti yangu haipo vizuri, naumwa mafua mafua tu kidogo, lakini sio corona. Asante.